Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 18 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia Dira 2050 matumaini nuru mpya, habari iko ukurasa wa 4. Freeman Mbowe aibuka taja kiini cha ukimya wake, habari iko ukurasa wa 4. Na mahakama kuu yafafanua zuio kwa viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 4. Ajali za barabarani bado janga sugu nchini, habari iko ukurasa wa 12. Na katika michezo na burudani, Nipashe wanatuambia Rashford yawania Juventus, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Stars alalamikia michuano ya CECAFA, habari iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club Fadlu amehusika usajili wote, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi ikiwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mwananchi kurasa za mbele wanatuambia haya ndiyo makosa kwa ono usaka six pack, habari iko ukurasa wa 12. Kigogo chama cha demokrasia na maendeleo Chadema atinga mkutano wa Chauma, habari iko ukurasa wa 8. Na dira matumaini kibao ya 2050, habari iko ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Mbowe aibukia kwenye uzinduzi azua mjadala, habari iko ukurasa wa 3. Na sababu idadi ndogo waathiri wanawake, habari iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Fadlu tulieni vinashuka vyuma, ni baada ya kikao na Mo Dewji Kamala akitoka tu, habari iko ukurasa wa 4. Imeisha hiyo. Dar es Salaam Yanga Afrika yaipiga bao Simba Sports Club, Aucho awatingisha mabosi, habari iko ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia uzinduzi wa dira 2050 Tanzania 2050, Samia azindua dira taifa na maendeleo, ataja sekta 9 za kipaumbele, yalenga uchumi wa kati na wa juu, pato la dola trilioni 1 kwa mwaka. Sekta binafsi ya msifu utendaji serikali yapongezwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Kitila pato la Mtanzania kufikia milioni 18 kwa mwaka, habari iko ukurasa wa 4. JK asifu maono ya Samia kwa nchi, habari iko ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Habari Leo gwiji la habari Tanzania wakituambia dira 2050 kupaisha michezo na ubunifu, habari yake iko ukurasa wa 22. Azam FC kumulika vipaji chani, habari iko ukurasa wa 21. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yathibitisha kumwania Conte, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za mbele wakituambia serikali yaahidi kuendeleza upatikanaji haki kwa usawa, habari iko ukurasa wa 2. Waziri Lela ataka viwango bora elimu ya juu, habari iko ukurasa wa 3. Na jaji Kazi ahimiza mwananchi kujitokeza kuhakiki taarifa, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Samia azindua dira ya maendeleo ya taifa 2050, asema itainua ustawi wa maendeleo, asisitiza uwajibikaji, akemea utendaji wa mazoea, habari iko ukurasa wa 2. Dira kuongeza njia ya maendeleo kwa Mtanzania, Daktari Hussein Mwinyi, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wakituambia Simba Sports Club yaeleza mikakati ya usajili, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Stars yaendelea kunoa makali ya chani, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kutangaza usajili Julai 20, habari iko ukurasa wa 22. Kiswahili kutumika mishindano ya chani, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira, huku kurasa za mbele wakituambia Kikwete wastaafu tumelizishwa na dira, habari iko ukurasa wa 2. Serikali kufanya maboresho mpaka ya Kasenya, habari iko ukurasa wa 3. Na mji wa Alaska wakumbwa na tetemeko la ardhi, habari iko ukurasa wa 18.
Rais Samia azindua dira 2050, atoa maelekezo, habari kwa ukurasa wa 4. Mwinyi ataka Tanzania kupokea dira kwa matumaini, habari kwa ukurasa wa 4. Na Mbowe anogesha uzinduzi wa dira ya taifa akifunguka, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Taifa Stars yafundwa kuhusu dawa la michezoni, wachezaji wa ahidi makubwa waomba sapoti kwa Watanzania, habari yake iko ukurasa wa 22. Mo Dewji amkabidhi mikoba Fadlu Davids, habari iko ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Uelekeo wenyewe wakituambia Mwinyi awatunza viongozi Zeki akisisitiza amani, habari iko ukurasa wa 21. Moto duka kubwa Iraki waua 61, habari iko ukurasa wa 8. Rais Samia tunajenga uchumi wa kujitegemea, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Philip Mpango maendeleo hayaji kwa bahati, habari iko ukurasa wa 21. Dira 2050 yalenga uchumi wa juu, habari iko ukurasa wa 22. Na Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia ya Miriam akabidhiwa jezi ya Messi Barcelona, habari yake iko ukurasa wa 22. Alilia Lucho rasmi ya Sepa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Mo amwagia maua Fadlu Davids kudhaminiwa na Betway msimu ujao, habari yake iko ukurasa wa 22. Morocco tutabakiza taji chani nyumbani, habari iko ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Daily News kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mwinyi hails TDV 2050 to beating off up the news is on page 2. Dira 2050 path to trillion dollar economy, the news is on page 2. Upper middle income goal achievable government, the news is on page 2. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mloganzila attends 400 admission 2017 to 2024, the news is on page 2. Public against mass arguing with Vision 2050 priority, the news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Global Beauty Queens Shine Spotlight on Mama Jasiri Initiative, the news is on page 22. Simba Sports Club will be unstoppable, says Mo Dewji, the news is on page 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia au online betting is leashing Tanzania gambling landscape, the news is on page 4. Payment logistic a failure at Africa intratrade growth, the news is on page 8. Road to plurality, the news is on page 4. Click thinking to crisis in validate property on earth debate, the news is on page 2. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 18 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.